Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana aliye hai, nasema asante kwa ajili ya saa hii na wakati wewe Bwana ambao umekubalika mbele zako Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo mwana aliye hai, napomleta mtu huyu mbele zako Bwana, ambaye mwili wake unauma, ambaye tumbo lake inauma, ambaye kichwa chake inauma, ambaye miguu yake inauma, kwa jina la Yesu Kristo mwana aliye hai, imeandikwa, pozeni wagonjwa, fueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, umepata bure, toeni bure. Kwa jina la Yesu Kristo mwana aliye hai, imeandikwa, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata kinywa kichokufisha hakitadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa jina la Yesu Kristo mwana aliye hai, kwa damu ya kondoo imeandikwa, akawaita wanafunzi 12 akamamlaka juu ya pepo wachafu, akatoa na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa jina la Yesu Kristo mwana aliye hai, nami naamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu aliye hai, nateka nyara kila roho ambazo zimekaa ndani yake, kila magonjwa, kila udhaifu ndani ya tumbo, ndani ya moyo, ndani ya mgongo, ndani ya kichwa, ndani ya miguu, kwa jina la Yesu Kristo mwana aliye hai, ninaamuru kila mashetani aina zote, naamuru katika jina la Yesu aliye hai kumwachia mara moja kwa damu ya Yesu Kristo mwana aliye hai. Inamimina moto wa Roho Mtakatifu usiovumilika ndani ya miguu yake, ndani ya tumbo lake, ndani ya mgongo wake, ndani ya kichwa chake, kwa jina la Yesu Kristo mwana aliye hai. Ninaamuru kila uchawi, kila ushirikina kuharibika sasa hivi katika jina la Yesu aliye hai. Maana imeandikwa, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo zitasema ni mambo gani anatenda Mungu? Kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, na ulaani kila uchawi uliotumika, uchawi uliokamata miguu, uchawi uliokamata mikono, uchawi uliokamata tumbo, kila uchawi ambao umefanywa wakati wote, naamuru katika jina la Yesu aliye hai kuharibika sahihi kwa damu ya kondoo. Inaamuru katika jina la Yesu aliye hai, inapitisha moto Roho Mtakatifu katika mwili wote wa mtu kwa jina la Yesu aliye hai, na kila maumivu ya mwili inaamuru katika jina la Yesu aliye hai kutoweka mara moja kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Ninaamuru enyi maumivu mliokaa ndani ya mwili, mliokaa ndani ya nyonga, ndani ya mgongo, ndani ya miguu, ndani ya mifupa, naagiza katika jina la Yesu aliye hai, toka kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kila maumivu naamuru katika jina la Yesu Mungu aliye hai kuondoka haraka. Inaagiza kila kamba za mauti ambazo zimekaa katika shingo, ambazo zimekaa katika mgongo, ambazo zimekaa mahala pote kwenye miguu, kwenye mikono, naagiza katika jina la Mungu aliye hai, nakata kila kamba za mauti, kamba za magonjwa, inakuapisha we jini, we pepo, we mzimu ambao umekaa ndani ya mwili wa mtu huyo kama kamba ambao unatembea, unashuka na kupanda ndani ya tumbo, na kuapisha kwa damu kondoo, na achilia moto usiovumilika, na achia moto unaoishi, moto unaotembea kwa jina la Yesu aliye hai, na kuteketeza na kuangamiza kwa damu kondoo. Inayotoesha mashetani wote, roho za giza, roho za kichawi kwa damu kondoo, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Nami naamuru katika jina la Yesu aliye hai, na ilaani na kuivunja kila madhabahu iliyomshikilia mtu huyo, kila madhabahu iliyomshikilia baba huyo, kila madhabahu iliyomshikilia kijana huyo, kila madhabahu iliyomshikilia binti huyo. Inaamuru kuanzia sasa kwa damu ya kondoo katika jina la Yesu aliye hai. Inaamuru kila madhabahu vunjika kwa jina la Yesu aliye hai. Napeleka moto wa Roho Mtakatifu kuanzia sasa. Inatembea kama nyundo katika ulimwengu wa roho, kama nyundo ivunjao mawe vipande vipande. Inabomoa kila madhabahu ya uharibifu, madhabahu ya magonjwa iliyomshikilia mtu huyu kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo mwana aliye hai. Imeandikwa, tazama wote walio na hasira juu yako wataharika na kufadhaika, watu washonao watakuwa si kitu na kuangamia. Utatafuta wala hutaona wale wafanya vita juu yako, watakuwa kama kitu kilichokuwa, wale wapiganao nawe. Inaamuka katika jina la Yesu aliye hai. Nami inaziua na kuziangamiza kila roho ambazo zilikuwa zinakufuatilia kuanzia sasa kwa damu na kondoo. Hakuna hata mmoja atakayeonekana tena, wala pepo wala jini wala mzimu, kwa jina la Yesu ndiye hai. Natangaza uzima katika mwili wako wote, natangaza uzima katika mifupa yako, natangaza uzima katika figo zako, natangaza uzima katika maini yako, natangaza uzima katika kongosho, natangaza uzima katika damu. Kila chembe chembe za magonjwa naamuru katika jina la Yesu hai, inaziondoa kuanzia leo. Pokea uzima kwa jina la Yesu hai. Pokea afya kwa damu ya kondoo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakomboa jina lako kwa damu na kondoo. Mahala pote ambako jina lako limeshikiliwa, kwenye anga, kwenye nchi, kwenye bahari, mahala pote kwenye madhabahu ambako jina lako lipelekwa likatajwa, nami katika jina la Yesu aliye hai nakomboa jina lako. Pokea uzima kuanzia sasa kwa damu ya kondoo. Naamuru jina lako liwe tanzi kwa adui zako. Yeyote atakayetamka jina lako kwenye madhabahu zake, kwenye miungu yake, ninaamuru moto umfuate na kumtafuna kwa jina la Yesu aliye hai. Nami natangaza uzima katika mwili wako wote. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Amen.